Mungu kwa kumpa mume wangu kazi. Asante Mungu, nililia miaka mingi sana, umempatia mume wangu kazi. Wewe ni Mungu. Alafu huyo mwanaume sasa ambaye alipigiwa goti na huyu mwanamke ya kwamba Mungu mpatie mume wangu kazi, hakika kazi imepata mfanyakazi, mpaka aliyopata kazi amesahau nyumba yake. Wanaume wengi sana walipopata kazi wameanza kuleta sheria za ajabu ajabu katika nyumba zao. Mke sasa imefika wakati amefurahia mume wake kwa kupata kazi, alafu mwanaume anabadilika mpaka akirudi nyumbani kumpata inakuwa kazi. Inafika hatua mama anasema leo ni mume wangu jamani, mbona sasa ni wiki la pili mume wangu hata hajaona mwili wangu, ninahitaji mume wangu aone mwili wangu. Mume anarudi anasema nimechoka, akimshika bega hivi kitandani utasikia niache, yani leo nimechoka, nimechoka. Mwanamke anajua labda ni leo tu, kesho inatokea tena, anamshika bega utasikia nimechoka mama nanili, tuangalie kesho kutwa. Mwanamke anajua labda tu na leo ametoka mume wangu, tuone. Inapita mpaka mwezi mmoja, mwanaume yuko na kazi, eti amebanwa na kazi. Acha ujinga, upumbavu, upumbavu. Huyu mwanamke ndio aliyopiga goti mpaka ikapatikanika kazi, na akashukuru Mungu kwa wewe kupata kazi, lakini hiyo kazi imefanya mpaka yeye kukupata wewe imekuwa ni kazi. Kazi zimefanya ndoa nyingi sana zishindwe kuinuka. Wako watu wengi sana wanateseka na ndoa zao, wengi sana wanaumia na ndoa zao. Wanaume walipopata kazi, hata kupata mili yao imekuwa ni kazi. Alisema Mungu, Mungu uliopigania mume wangu, nimelia machozi, hakika umesikia. Mume wangu umembariki na kupata kazi. Mungu niseme nini juu yako? Raba santa mama niko. Alilia mama wa watu, anafurahia ndani ya moyo wake mume wake kupata kazi. Kumbe alichofungwa fahamu, ajui mume wake baada ya kupata kazi itakuwa hata ni kazi kumpata mume wake inakuwa ni kazi. Hakuna mtu atayemshinda Mungu kwa kufanya kazi. Mungu alipiga kazi siku 6, lakini siku ya 7 akapumzika. Akasema hii siku ya kupumzika ni kuangalia vile nilivyoumba, ni kuangalia mojawapo ya vitu vyangu, ni kuangalia vitu ambavyo vipo. Hii siku ya kupumzika sio ya kukaa bure bure. Inamaanisha hata wewe mke wako ameomba upate kazi, umepata kazi, tenga muda wa kukaa na familia yako, tenga muda wa kukaa na mke wako, tenga muda. Huyo hukumuoa haja ya deki humo ndani, haukuoa haja akufulie nguo tu, haukuoa akupikie tu, haukuoa akaekae tu kizembezembe. Kuna mahitaji mengine anahitaji, na hayo mahitaji uko nayo wewe. Sasa usifanye aone kazi kuyapata yale mahitaji, halafu maisha yanakuja yanabongonyoka dakika 0, unarudi chini, unaanza kusema mke wangu ofisini viko vita wananipiga, yani ofisini saizi wameniwenga. Sio ofisini wamekuwenga, laana imeanzia hapo nyumbani, kwa sababu huyo mke wako hajapata kitu kutoka kwako. Usiwe na sheria juu ya mwili wako mwanaume, na mwanamke hana sheria juu ya mwili wake. Ndivyo maandiko yanavyosema. Umekuwa na sheria za kijingajinga, akikushika namna hii umelala, unasema bwana mimi nimechoka, kesho. Kesho mke wako anavumilia, anajua kesho. Tena umechoka, kesho kutwa unakuwa wa kuchoka choka, wa kuchoka choka. Mungu anasema mkono wa mwenye bidii nitaubidisha na kutajirisha. Ni kweli, hatukatai, lakini kuna muda wa kupumzika, kuna muda wa kukaa na familia yako, kuna muda wa kukaa na watoto wako, kuna muda wa kujua mama Chanja hapa sasa tumefanya 1 2 3, tufanye nini ili mke wako ajue nini aombee. Lakini mke wako ajui mpaka sasa aombee nini. Umekaa unaanza kunyanyapaa nyanyapaa tu, yaani wewe mwanamke, wewe mwanamke, yani wewe mwanamke unawazaga tu matendo ya ndoa, unawazaga nini? Huyo hakuja hapo kupika. Ndio maana ulipomwambia acha kazi, si aliacha kazi. Ulipomwambia nataka uwe mama wa nyumbani, si alisubiri akakaa mama wa nyumbani. Alifuata kitu fulani kutoka kwako. Isiwe ni ngumu sana kuja kukipata kwako ikawa ni kazi. Umekaa nyanyapa nyanyapa mama wa watu, nyanyapa nyanyapa kabinti ka watu ulikaoa kazuri sana, kalivyoomba tu umepata kazi, jeuri imekupanda mpaka kukupata kale kabinti wewe imekuwa ni kazi. Unajua ndoa nyingine wa mama jamani, kuna wakati wanapitia wanawake, kuna wakati wanapitia, sio wakati wa kilele mama, ni wakati mgumu kuliko maelezo. Mbona ambavyo ulikuwa hauna kazi, ulikuwa na tabia njema, na huyo mwanamke pesa zake za vikoba si ulikuwa unakula wewe? Mbona yeye alikuwa anapiga kazi unakula, haujui hela anatoa wapi, na ulikuwa unapata muda wa kuzungumza naye, naye anapata muda, na alikuwa anakutengeneza vizuri sana, unaonekana hakuweka ubaguzi. Mbona wewe Mungu alivyokubariki kwa machozi ya huyo huyo mama unaleta ubaguzi ndani ya nyumba? Umekaa unaleta ubaguzi, unaleta ubaguzi. Sikiliza nikwambie, iko neema kubwa sana juu ya mke wako.
Iko neema kubwa sana juu ya mke wako. Unatembelea kibali cha huyo mama, hujui, umefungwa fahamu zako. Kipo kibali cha huyo mama ndicho ambacho kinakuongoza wewe. Kipo kibali cha huyo mke wako ndicho kilichofanya wewe ushindwe kupata ajali. Ndio maana maandiko yakasema utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mwenzio, nawe mtakuwa mwili mmoja. Huo mwili mmoja uliouacha nyumbani ndio unapiga goti, kwa sababu nafsi zenu zinafanya kazi sambamba. Umekaa umefungwa fahamu hapo, unatembelea mafuta ya huyo mama, umekaa tu umefungwa fahamu. Usinipangie pangie mimi. Wanaume wapumbavu mojawapo ni wale wanaoambia wake zao usinipangie pangie mimi. Unaniambia nini wewe mwanamke? Unaongea nini na mimi? Mimi niko busy na kazi. Ujinga ujinga. Kuna wakati wa kufight, tukatai baba. Piga kazi mpaka kieleweke. Na kuna wakati inabidi unamwambia mke wangu, tumefikia level hii. Mke wangu, sasa leo hii ni siku ya kukaa mimi na wewe. Hii Jumapili maofisi yamefungwa. Kaa Jumapili na mke wako, zungumzeni, nendeni makanisani, ombeni pamoja, rudini nyumbani, kaa, usitoke, aone uwepo wako. Kuna wakati mke wako anahitaji aone tu uwepo wako nyumbani. Aone mume wangu amepita na taulo yule kule, ijulikane hata nyumba yuko baba. Kuna nyumba nyingine zimekuwa kiwa kama baba hayupo, kumbe baba yupo. Baba anarudigi saa 8 usiku, baba saa 9 usiku, baba saa 11 asubuhi, saa 12 hayupo. Nyumba imekuwa kiwa kuliko maelezo. Halafu na wewe unasema mimi niko na nyumba yangu, niko na familia yangu. Wewe hauko na familia, ila umeiweka familia yako katika pango la kinyang'anyi. Sijui naeleweka. Kama unielewi, baba anasema nitafungua hata tuisheni mpaka unielewe. Tutasugua hicho kichwa mpaka uelewe, ndio tutasema Mungu atende na wewe. Kuna wanaume wengine Mungu ameshindwa kuwabariki kwa sababu ameshajua nia za moyo wenu. Ameshajua ya kwamba akikubariki na kukuinua, uko na bidii sana, uko na juhudi sana, lakini hakuna baraka. Kuna ndani ya moyo wako umekaa, ukipata huyo mke wako atalia machozi yasiyokuwa ya kawaida. Mungu anasema huyu juhudi zake ziishie hapa hapa, abarikiwe level hii, atakiwe afanikiwe. Akifanikiwa mke wake atateseka. Hapo hapo tu hujafanikiwa, uko unanyanyapaa huyo mwanamke kuliko maelezo. Alafu Mungu akufanikishe uwe kama akina Dangote, uwe kama sijui akina nani huko juu. Hiyo ni never. Call me Apostle Alex, kaka wa madhabahuni. No matter what, ukipata kazi, tenga muda wa familia yako, tenga muda wa mke wako, tenga muda wa ndugu zako, alafu watu wafurahie uwepo wako. Hiyo ndiyo maana nzuri hata ukipata kazi, kwa sababu wakifurahia uwepo wako, Mungu atakubariki zaidi ya pale, kwa sababu Mungu atasogeza watu wengine. Ili Mungu akubariki, ni lazima ufanye sadaka juu ya watu wengine. Usiache kusubscribe, kushare juu ya watu wengine. Barikiwa sana na Mungu akubariki no matter what. Ukipata kazi, usifanye iwe kazi mke wako kukupata. Amen.